Mkude Jonas ni miongoni mwa wachezaji ambao wameumizwa zaidi na kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi pale klabuni Yanga. Bana, hii ni Soka Max TV, kama ni bado hujajiunga nasi basi tumia wakati huu kuweza kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari zote muhimu zinazoendelea kujiri kila siku hapa ndani ya viunga vya soka. So kwa kuondoka kocha Gamondi klabuni Young Africans, kuna baadhi ya watu kwao imekuwa ni pengo kubwa mno, na baadhi ya wachezaji wengine tunajua walikuwa tayari wana ukaribu na wengine waliomzoea sana kocha Gamondi, kwao imekuwa kama ni tatizo hivi. Na ukiangalia jinsi ambavyo Gamondi amekuwa akipeleka Yanga kwenye mafanikio makubwa na jinsi ambavyo pointi nyingi alizozichukua Gamondi akiwa Young Africans sio pointi ndogo ndogo, huenda akawa na rekodi za kipekee yake. Kwa takwimu zaidi za wachambuzi, kuna sehemu niliweza kupitia, wamedai kwamba Gamondi ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vitu vikubwa sana Yanga. Kwanza ukiangalia ndiye kocha ambaye hajawahi kuruhusu kipigo hata siku moja kwa Young Africans masiku ya huko nyuma. Lakini pia Gamondi ni kocha ambaye ndio wa kwanza kufikisha pointi 80 plus, kitu ambacho Yanga miaka ya nyuma huko ilikuwa ni ndoto na ni ngumu kwao. Lakini pia amesaidia kulipa deni ambalo Yanga walikuwa wakilifikiria watalilipaje, lakini kutokana na nguvu, jitihada ya Gamondi kuifanya timu ikafanya vizuri imepelekea hata kiuchumi timu kwenda kukaa bomba zaidi economically. Pesa ilipatikana na madeni yaliweza kulipwa ambayo Yanga walikuwa nayo, na haya sio mambo ya kawaida kawaida tu kwa makocha kufanya. Gamondi licha ya kuwa amefanya makubwa, lakini sasa hivi hatuko naye tena Young Africans. Tuna mwalimu mwingine mpya bwana Sead Ramovic ambaye yeye atakuja kuendeleza pale ambapo Gamondi aliposhindwa kupamalizia. Ndio maneno ambayo uongozi wa Young Africans umeweza kuyazungumza mara baada tu ya kuweza kutoa taarifa rasmi kwa kocha huyo mpya. Na hii ni sehemu ambayo wewe unajipatia taarifa na habari zote. Cha kufanya wewe tu ni kujiunga nasi kwa kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare video hii ili uwe mtu wa kwanza kutopitwa na habari kabambe kabisa za michezo pamoja na burudani kama hizi kila siku. Mimi niseme tu uwe na wakati mwema.